Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 7, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema waziri mkuu wenye ulemavu watashirikishwa mchakato wa katiba mpya. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini moto roli la mafuta watikisa da saa 2. Moto lori la mafuta watikisa da zaidi ya masaa 2. Dereva utingo waokolewa. Bodaboda maduka yaungua, barabara yafungwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2, na habari picha ikionyesha moto mkubwa kwenye barabara kubwa ambao moto umewaka kutokana na lori ya mafuta kuteketea kwa moto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Samia akoshwa na kibegi, lakini hatima kesi ya mkataba wa DP World leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hatima ya kesi ya mkataba wa DP World leo. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa wa 4. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe, kuna habari inayosema Simba Day bab kubwa, Rais Samia atuma mataji kafu akiahidi tena mamilioni, Onana Ngoma waiongoza kuirarua Dynamo. Huyo ni Rais Samia akiwa mgeni rasmi siku ya Simba Day na akiwa pichani na wachezaji kikosi cha 2023-2024 cha Simba kwa pamoja. Lakini Gamondi ataka mabao ya Simba. Gamondi ataka mabao ya Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo na burudani. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe linaanza na habari inaendelea ukurasa wa 11, inasema maboresho ya Samia sekta ya afya yaleta ufanisi MCD hospitali. Maboresho ya Samia sekta ya afya yaleta ufanisi MCD hospital. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 11. Lakini serikali ya watoa hofu watu wenye ulemavu. Hiyo ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya watoa hofu watu wenye ulemavu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 9. Moto lori la mafuta wazua kizaazaa Dar es Salaam. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 inayosema spika wa bunge Ackson Tulia asema wananchi wakataeni wapinga maendeleo nchini. Huyo ni Ackson Tulia akiwaambia wananchi wakataeni wapinga maendeleo nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema bodaboda auawa achunwa ngozi. Hiyo ni habari ya masikitiko, habari ya ukatili. Bodaboda auawa achunwa ngozi. Afisa mtendaji wa kijiji amesema watu walianza kumtafuta bodaboda huyo baada ya mama yake kuripoti kuwa hamuoni mwanae. Alisema pikipiki ya kijana huyo ilikutwa haina mtu. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 2. Bodaboda auawa na chunwa ngozi. Lakini kuna habari inayosema ndoa ya jinsia moja yashtukiwa Ikungi. Ndoa ya jinsia moja yashtukiwa Ikungi. Habari zilizopatikana wiki iliyopita kutoka kijiji husika zinasema mkazi wa kata ya Kitangiri wilaya ya Igunga mkoani Tabora na mkazi wa kijiji cha Irisia Mabandani walikutana na kuelewana kuoana, lakini inabainika muolewaji ana maumbile sawa na anataka kumuoa, kwamba baada ya siri kugundulika ndugu wa muolewaji waligomea ndoa kufungwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 9, ukurasa wa 9 wa gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari inayosema waagiza mafuta waishauri serikali, wataka itatue tatizo la dola kuepuka athari kubwa, wasisitiza wataendelea kuagiza mafuta kulinda dhamana waliopewa na serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini uko ACT Wazalendo, Zitto Kabwe apangua asuka wasemaji wa kisekta. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, apangua na asuka wasemaji wa kisekta. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo linaanza na habari inayosema Rais Samia akoshwa na kibegi cha Simba mlima Kilimanjaro. Huyo ni Rais Samia Suluhu akoshwa na kibegi cha Simba mlima Kilimanjaro. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Ni habari moja tu, ikiwa ni siku ya Simba Day, ikimuonesha Rais Samia akikagua wachezaji kikosi kipya cha Simba ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya jana, siku ya Simba Day. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira.
Na kuachana gazeti la Majira, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo na lenyewe linaanza na habari inayoendelea ukurasa wa pili inasema roli la mafuta la waka moto Dar es Salaam. Ndoa za mabachela 70 waliooa pamoja gumzo da. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Samia tuungane pamoja kimataifa, azitaka maandalizi mema Simba, Yanga, Azam na Singida, asema ataendelea kununua magoli kama kawaida, ahimiza sekta binafsi kuwekeza katika michezo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa pili habari inasema waagiza mafuta waiomba serikali kutatua tatizo la dola. Hao ni waagiza mafuta nchini Tanzania waiomba serikali kutatua tatizo la kukosekana kwa dola. Lakini wakulima wasubiri neno la Samia kesho. Hii kuelekea sikukuu ya 8/8 tarehe 8 mwezi wa 8, wakulima wasubiri neno la Samia kesho, wasema wana matumaini atawafungulia fursa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Naanza na habari inayosema Tanzania yapata medali 2 ngumi ya Afrika. Konkoni tupo tayari kwa ligi. Huyo ni striker Yanga asema tupo tayari kwa ligi. Mashabiki Man United wamvaa Onana. Mashabiki Man United wamvaa Onana. Goli la mama kama kawa 2023 2024. Dr. Samia akoshwa na Simba Day. Baada ya kuwa ni mgeni rasmi ndani ya Simba Day, Rais Samia atoa ahadi, goli la mama ni kama kawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenye kwenye kurasa mbele, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, inaanza na habari inayosema wapinzani katiba hairuhusu mgombea binafsi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Zitto abadili mawaziri kivuli ACT Wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini mbolea Minjingu kuuza sehemu ya umiliki wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Samia afurahia kibegi kuitangaza Tanzania, ahimiza uwekezaji michezo kukuza uchumi na ajira. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Habari Leo. Aomba awe kinara kukabili TB. Huyo ni nani? Aombwa kuwa kinara kukabili TB. Vijana 70 wafungishwa ndoa Dar es Salaam. Vijana 70 wafungishwa ndoa Dar es Salaam. Lakini mashuhuda wafunguka lori lililoungua moto da. Mashuhuda wafunguka lori lililoungua moto da. TIC yapunguza gharama wawekezaji wa ndani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inasema hukumu kesi kupinga uwekezaji bandari leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Demokrasia na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Katavi pamoto. Katavi pamoto. Majeneza yatumika sakata la mafuta, nauli za panda, mbunge anyweshwa maji machafu, damu chafu 45 mbaroni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini NEC yatangaza uchaguzi Mbarali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Raia wa Ghana kortini wizi wa bilioni 1 benki ya ABC. Lakini Afrika afariki kwa kunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hiyo ni habari ukurasa wa 12 inasema mtu mmoja afariki kwa kunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Lakini fedha za miradi ya zahanati zadaiwa kupigwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Demokrasia kuna habari inayosema Mayele ipo siku nitarudi Yanga. Huyu ni Mayele Sweka, mfungaji bora wa msimu wa 2022 2023 ndani ya kikosi cha Young Africans, ahidi na kulia kwamba atarudi Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema uchaguzi mdogo Mbalali Septemba 19, wanafunzi wa uchambua mkataba bandari wampa Rais Samia heko. Mama ameupiga mwingi, Simba hii ni balaa. Hiyo ni habari kwenye kurasa za mbele, ni habari ya Mama Samia kuwa mgeni rasmi kwenye Simba. Lakini kwenye michezo bado habari inaandika Simba waandika historia, Onana ngoma wang'ara kuichapa Power Dynamos 2-0 Simba Day. Grace Mwakamele aweka rekodi mashindano ya ndondi Afrika. Diarra Metacha matumaini kibao Yanga wampa furaha Gamondi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema Kikwete, ushirikiano wa wadau utachochea elimu bora. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete asema ushirikiano wa wadau utachochea elimu bora. Lakini neki uchaguzi jimbo la Mbarali Septemba 19. Au neki uchaguzi mdogo jimbo la Mbarali uchaguzi ni Septemba 19. Dr. Mpango wa bunifu sekta ya kilimo wasaidiwe.
Huyo ni Philip Isdor Mpango asema wabunifu sekta ya kilimo wasaidiwe, aziagiza mamlaka husika kuthamini na kuendeleza sekta za kilimo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangalia kwenye michezo kwenye gazeti la Wamachinga, Azam yaichapa KMKM 4-0. Hao ni Azam kwenye mechi za majaribio waichapa KMKM 4-0. Lakini Simba yasimamisha nchi yaichapa Power Dynamo 2-0 Simba Day. Simba yasimamisha nchi yaichapa Power Dynamo 2-0 Simba Day. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Rais Samia aipa Simba chachu ya ushindi kilele cha Simba Day. Rais Samia aipa Simba chachu ya ushindi kilele cha Simba Day. Hiyo ni Rais Samia aendelea kutoa ahadi la goli la mama kimataifa kama kawaida, aitakia heri na maandalizi mema Simba Sport Club, Young Africans, Singida pamoja na Azam kwenye mashindano ya kimataifa. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.